Kuhusu siku ya ushindani duniani ambayo inafanyika kila mwaka tarehe 5 Desemba. Siku hii chimbuko lake ni uamuzi uliofanywa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1980 ambapo lilipitisha kanuni mbalimbali zinazodhibiti vitendo vinavyofifisha ushindani katika biashara. Kwa lugha ya Kiingereza walipitisha kitu kinaitwa Multilaterally Agreed Equitable Principles and Rules for the Control of Restrictive Business Practices. Kwa kifupi zinafahamika kama the UNCET. Sasa kanuni hizi zilizopitishwa mwaka 80 ndio chimbuko la muundo wa sera na sheria za ushindani duniani, na sisi tukiwa kama wanachama wa Umoja wa Mataifa pia tunaongozwa na sheria hizo. Sasa sheria na sera za ushindani ambazo zilitokana na azimio hili la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa zinaratibiwa na Shirika la Biashara la Umoja wa Mataifa, United Nations Conference on Trade and Development. Sasa nimesema shughuli kama hii inafanyika kila mwaka na theme inatolewa pia kila mwaka. Theme ndio nini? Kauli mbiu. Kauli mbiu inatolewa kila mwaka, na kwa maadhimisho ya mwaka huu kauli mbiu yetu inasema Competition Policy and Inequality. Hii ni kauli mbiu ambayo inatolewa na dunia nzima katika kusherekea hii siku ya ushindani duniani, inaongozwa na kauli mbiu hiyo. Kwa tafsiri sio rasmi ya lugha ya Kiswahili, maana kauli mbiu hii imetolewa kwa lugha ya Kiingereza, tunaweza kusema kwamba ni sera za ushindani inavyoweza kutumika katika kupunguza utofauti wa usawa katika ufanyaji biashara au utendaji kibiashara. Kuna mambo mengi ambayo yanadhibitiwa kwa kupitia sera, sera ambazo zinaleta sheria. Kwa mfano mikataba yote ambayo inakiuka taratibu za kiushindani, tunaita anti-competitive agreement. Kuna matumizi mabaya ya nguvu ya soko kwa maana ya abuse of market powers, na miungano ya makampuni ambayo inafifisha ushindani. Sasa haya mambo yote kisera na kisheria hayakubaliki, na kazi hizi, majukumu haya yanafanyiwa kazi na serikali zote duniani kwa kupitia taasisi zake, ambapo kwa upande wetu wa Tanzania bara taasisi yenye jukumu hilo ni ya kwetu ya Fair Competition Commission. Mnafahamu kwamba nchi yetu ina misingi ya biashara huria, ambapo kila mtu anashiriki katika biashara, lakini kutokana na uwezo tofauti wa washiriki katika biashara kwa maana ya resources zao za kifedha na resources nyingine, inevitably katika mazingira ya biashara kunakuwa hakuna usawa, jambo ambalo ili biashara ziendelee kushamiri kwa faida ya taifa na wananchi kwa ujumla, inabidi kuwe na utaratibu wa kuangalia kusiwe na tofauti kubwa zikawa kikwazo kwa wengine. Sasa katika kutoa hizo fursa ndio kunapitishwa sheria na biashara ili kila mtu aweze kutumia fursa hizo na kushiriki kwa biashara katika namna moja ama nyingine. Kuna mbinu nyingi zinaweza kuwepo chafu katika utendaji wa biashara. Kwa mfano, wafanyabiashara kuwaondoa sokoni washindani wao ili wabaki peke yao, kwa sababu mfanyabiashara yote yule lengo lake kubwa la kwanza ni kupata faida. Sasa mkiwa wengi zinaweza faida ikapungua, ingawa ufanisi na upatikanaji wa bidhaa unaongezeka. Kwa hiyo anaweza kuamua kwa makusudi kabisa kufanya vitu ambavyo vinafifisha ushindani, na kwa nguvu yake aliyonayo, aidha ya kifedha au ya rasilimali watu au hata ya kitaalamu, akawasababisha wengine wakashindwa kufanya biashara sokoni na wakaondoka sokoni. Wengine wanaweza wakafanya mbinu za kuhakikisha kwamba hakuna watu wapya wanaoingia sokoni. Haya yote yanatokana na ni equality, kwa sababu kama walivyo binadamu, hata kampuni za biashara pia hazifanani kwa namna moja ama nyingine. Sisi kazi yetu ni kumake level playing field ili watu wote waweze kushiriki, Na hili linafanyika kwa kupitia sera zinazoundwa na serikali na sheria zinazotumika katika utekelezaji wa sera hizo, mambo ambayo kama nilivyosema awali ni muhimu sana katika mfumo wa biashara huria. Sasa kwa upande wetu Tanzania Bara tunayo sera ya taifa ya biashara ya mwaka 2003 toleo la 2023. Ndani yake kuna ibara inayohusiana na masuala na sera ya ushindani. Lakini pia sisi tumeingia katika mkataba wa soko huru la biashara la Afrika, African Continental Free Trade Area, ambako kule pia kuna itifaki ya ushindani, Competition Protocol, ambayo inaeleza misingi ya kisera ambayo bara la Afrika na wanachama walioingia katika mkataba ule watakavyofanya shughuli zao. Tunayo sheria ya ushindani Afrika Mashariki na ina reflect yale yaliyoko katika sera kwa maana ya kuweka mazingira mazuri ya kiushindani. Lakini zaidi ya hayo, sera inaongozwa na sheria. Hivi karibuni tunaishukuru serikali yetu, kwanza tunalishukuru bunge kwa kupitisha marekebisho ya sheria mwezi wa 9 mwaka huu, na bara baada ya kupitisha, Mheshimiwa Rais alisaini muswada ule na ukawa sheria ambayo ndio inatuongoza katika utendaji wetu wa hivi sasa. Na sheria hii na mabadiliko hayo pamoja na mambo mengine yalilenga kuhakikisha kwamba hakuna inequality katika ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo kilichofanyika kinaakisi theme ya mwaka huu ya masuala haya ya siku ya ushindani duniani. Sasa maadhimisho ya mwaka huu kama ilivyo ada kwa miaka yote yanafanyika tarehe 5 Desemba. Kwa hapa Tanzania, FCC Tanzania Bara ndiyo tunasimamia hii, na nimewaita kuwaeleza kuhusu tukio hilo muhimu, lakini kuwaeleza kwamba tunazindua rasmi maadhimisho hayo leo. Kutakuwa nayo kwa takriban wiki moja, ambapo tutawaeleza watu mbalimbali nini FCC inafanya, nini serikali yao inafanya katika kuhakikisha kwamba sera na sheria za ushindani zinaondoa hali yoyote ile ya kukosekana usawa sokoni, lakini sisi pia tulivyojipanga kama taasisi kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo na utendaji wetu, jambo ambalo litasaidia utekelezaji wa majukumu yetu yawe mzuri zaidi na kuwawezesha makampuni na wafanyabiashara wa Tanzania kunufaika na fursa zilizoko katika soko huru la biashara ya Afrika na lile litakalokuwepo katika jumuiya liloko katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tunazindua leo, shughuli yetu zitaendelea mfululizo kuanzia siku ya Jumatatu. Siku za tarehe 2 na tarehe 3 tutafanya semina kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na wadau wa sheria, tutavifanya hapa ili wote kuwaeleza kwa kina yanayohusiana na siku yetu hii, lakini tukijikita zaidi katika kauli mbiu ya kikao chetu. Na siku ya tarehe 4 tutafanya elimu kwa umma kupitia vipindi vya redio na runinga. Sasa vipindi hivi tutakavyovitumia, mnaovimiliki, mnaovihariri ni nyinyi. Matumaini yetu ni kwamba mtatoa kipaumbele ili lengo letu la kurusha habari zitakazotolewa katika hizo siku tatu, kurusha taarifa hizo kwa umma wa Tanzania ili waweze kuelewa na kunufaika na elimu hiyo ambayo tunakusudia kuitoa. Kilele cha shughuli yetu itakuwa ni siku ya tarehe 5 Desemba, siku ya Alhamisi wiki ijayo. Tutafanya shughuli hii kwa ngazi ya kitaifa. Shughuli yetu itafanyika katika hoteli ya Golden Tulip kule Oysterbay, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Suleiman Saidi Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, mbunge. Sasa naomba nitoe taarifa ya vikao hivi, lakini pia nitoe taarifa ya kilele hicho. Niwaombe mje kwa wingi, ikiwezekana mje kwa wingi zaidi kuliko mlivyokuja leo, ili yale yatakayozungumzwa kupitia vyombo vyenu vya habari yaweze kuwafikia mamilioni ya Watanzania, kwa sababu watakaohudhuria pale ni wachache, wengi hawatakuwepo, kwa hiyo wengi wao ni muhimu.
Siku hiyo pamoja na mambo mengine tutakuwa na kongamano ambalo litafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri. Kongamano lile litahusisha magwiji wa masuala ya ushindani na wanasheria, ambapo watapata fursa ya kuchangia mambo mbalimbali kuhusu theme ya mwaka huu, lakini kujadili pia utendaji wa FCC katika utendaji wa majukumu yetu na kutushauri ni kwa namna gani tunaweza kuboresha zaidi ili Watanzania wanufaike na hizi fursa mbalimbali za kibiashara ambayo serikali yao ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeiweka kupitia sera na sheria, na hivyo kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini maendeleo ya kiuchumi ya taifa.